Vinavyoonekana na visivyoonekana. Ni kwa wema wako na neema zako umetujalia kutuleta tena kando ya nyumba yako katika vivuli hivi, ili wewe uliye mwalimu na katika chuo cha manabii kwa juma hili tupewe hekima ya kimbingu na kusogezwa karibu na uwepo wa jina lako. Uwe nasi katika kipindi cha mafundisho makuu. Rafiki yako na mtumishi wako Mchungaji Kibasisi anaposimama, nuru ya uso wako imwangazie na baraka zako zikawe nasi. Ndivyo tunavyoomba na kusihi katika jina la Yesu Kristo, amen. Wakati Mchungaji Kibasisi anakuja hapa, niombe wazee wa makanisa wote na kamati ya makambi kwa dharura, tunahitajika hapo kanisani. Wazee wote wa makanisa na kamati ya makambi kwa dharura tuingie hapo kanisani. Pastor, karibu na Bwana akubariki.
Habari ya asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo wote? Meamka salama? Basi nashukuru Mungu kumekucha kwa neema ya Yesu. Ni kipindi cha mafundisho makuu. Jana nilikuwa nikiandaa njia tu, sio mhubiri. Wazee wangu wamefika na mimi nilifanya tu kama mtangulizi, msafisha njia. Sasa ninarudi kwenye kipindi changu kinaitwa mafundisho makuu. Labda niulize swali ambalo litatupatia mwelekeo. Kuna mafundisho makuu mangapi? Mafundisho makuu mangapi? Mafundisho makuu mangapi ambayo tunaamini kama Waadventista wa Sabato? Mafundisho makuu yako mangapi? Maana hili ni darasa, sio mahubiri kama jana. Hili ni darasa sasa. Haleluya. Washirika wa Mafiga sijui wako wapi huko. Naona leo. Barikiwa mama. Kijana wa zamani. Mafundisho makuu mangapi? Yako sita. Fundisho la kwanza ni fundisho kuu juu ya Mungu. Fundisho la pili, fundisho kuu juu ya
Nitakujulisha kwenye saa 4 4 saa 5 5.
mwanadamu. Fundisho kuu la tatu ni fundisho kuu juu ya
Uniambie.
wokovu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo fundisho la kwanza ni fundisho kuu juu ya Mungu, fundisho la pili ni fundisho juu ya wokovu, na fundisho la tatu, fundisho la pili juu ya mwanadamu, fundisho la tatu juu ya wokovu, na fundisho la nne ni juu ya kanisa. Na leo tuko hapo kwenye fundisho kuu la nne juu ya nini? Ya kanisa. Katika makambi haya tutaangalia zaidi fundisho kuu juu ya kanisa. Wakati huo huo kuna fundisho kuu la tano ambalo linaitwa fundisho kuu juu ya Maisha ya nani? Ya Mkristo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Alafu hatimaye kuna fundisho kuu juu ya nani? Juu ya mambo ya siku za mwisho. Hayo ndio mafundisho makuu. Na kimsingi mafundisho makuu hayafundishwi na Waadventista wa Sabato peke yao. Jamii yote ya Wakristo wanafundisha mafundisho makuu. Na ila tu mitazamo ndio inatofautiana juu ya mafundisho makuu. Kuna mitazamo. Kwa hiyo katika mafundisho makuu Waadventista wa Sabato wameonyesha mitazamo yao kupitia imani za msingi ngapi? 28. Kwa hiyo tumeelezea msimamo wetu na mtazamo wetu kupitia imani za msingi 28. Hayo tunajifunza hata unapobatizwa tunajifunza. Mnakumbuka summary yake? Unaweza kupata summary ya mafundisho kwa viapo mbadala, viapo vikuu vitatu mbadala. Haleluya. Viapo vikuu vingapi? Vitatu. Ni summary ya mafundisho yote. Lakini ikafafanua tena kidogo katika viapo 13 vile. Viapo 13 ambayo pia vina summarize kile kitabu cha darasa la ubatizo. Vile viapo 13, kile kitabu kile kinakuandaa kwa ajili ya ubatizo, ni imani za msingi. Kwa hiyo yale mafundisho mangapi? 13. Imani za msingi, samahani, zinasamariziwa na viapo vile 13, na viapo 13 vina summarize imani za msingi 20 na ngapi? 28 za imani za msingi za Waadventista wa Sabato, jinsi wanavyoamini Waadventista wa Sabato. Bwana asifiwe sana. Na zile imani za msingi 28 zinajaribu kusummarize au zinajaribu kuweka muhtasari wa Biblia, vitabu 66. Vitabu vingapi? 66, ambayo pia yamefafanuliwa katika vitabu vya roho ya unabii. Vitabu sijui vya ngapi, mia ngapi sijui vya roho ya unabii. Vitabu zaidi ya 100 vya roho ya unabii pamoja na Bible commentary, yaani fafanuzi zinafafanua, lakini msingi unatuelekeza kwenye Biblia. Ndio maana inaanzia habari juu ya Mungu, asili ya mwanadamu, uumbaji, alafu inaishia mambo ya siku za mwisho. Biblia nayo inaanza na mwanzo mpaka Ufunuo. Bwana asifiwe sana. Kutoka mwanzo mpaka Ufunuo. Kwa hiyo unaweza ukaona hizo imani za msingi zikafafanuliwa katika mafundisho, zikifafanua mafundisho makuu sita, mafundisho makuu sita. Bwana asifiwe sana. Leo tutakuwa tukiangalia mambo mawili katika makambi haya, au tuseme mambo matatu. Waliosalia ni mafundisho makuu juu ya kanisa, si ndio? Kwa hiyo kuna kitu kinachoitwa waliosalia na nini? Na utume wake. Waliosalia na nini? Na utume wake. Bwana asifiwe sana. Waliosalia. Ni fundisho juu ya kanisa. Kanisa la Mungu la ulimwengu lina muhtasari wake. Kanisa la Mungu la ulimwengu wote lina wale wanaoitwa waliosalia, alafu utume wake. Lakini pia tutaangalia juu ya alama za Roho na huduma.
Tutaangalia pia fundisho juu ya karama za Roho na nini na huduma. Tutashirikiana na mchungaji kijana Adamu Joseph. Pastor, simama, punga. Haleluya. Kuna karama za Roho na huduma, alafu kuna karama ya unabii.
Huyo ni
Tunaenda kujifunza juu ya karama ya nini? Ya unabii.
ile wasio.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nimejaribu kuweka tangulizi kwa kuongelea habari za mafundisho makuu. Bwana asifiwe sana. Mafundisho makuu.
Umerudia tena
Na hivyo sasa
kukaa nyuma.
tutakuwa tukiangalia juu ya waliosalia na nini?
Anatania.
Waliosalia, kanisa la waliosalia.
Unataka umewavuta.
Na waliosalia ni nini? Na utume wao ni upi? Kwa hiyo unaweza ukarejea kile kitabu kinachoitwa Wanavyoamini Waadventista wa Sabato, kile kitabu kinachofafanua imani za msingi 28. Hebu niulize, ni wangapi wana kitabu hicho? Ili nijue tuko vizuri. Wachungaji sina wasiwasi, najua mnavyo. Nataka washiriki walio, maana wa Sabato sio wachungaji. Ila wachungaji wote ni wa Sabato. Haleluya. Wanavyoamini Waadventista. Kuna wenye hicho kitabu hapa Mafiga ya kitabu hicho hakipo. Kilichapishwa, kuna kipindi fulani vilikuwa vinapatikana kwa wingi. Sasa mimi niliwahi nikahamasisha wazee wangu wakanunua. Yaani hicho kitabu sio kwa ajili ya wachungaji, sio kwa ajili ya wazee tu, ni kwa ajili ya kila Mwadventista Msabato. Sasa kama hicho kitabu hujanunua, hujui kwa nini wewe uko hapa, hujui kwa nini wewe ni Mwadventista, utakuwa tu unafahamu juu ya maziwa, yani yale mafundisho ya msingi ya ubatizo, lakini hujaendelea kukomaa. Unajua, unatakiwa ujifunze Biblia kama Biblia yote. Kama Biblia yote. Unajua lesoni ina focus juu ya sehemu tu ya Biblia, sawa? Kwa hiyo lesoni kila siku tutajaribu kuchambua kila kukicha. Kama sasa hivi tunajifunza hiyo lesoni ya nini? Mnafahamu lesoni tulionayo sasa hivi inaitwaje? Kutoka. Sasa ili uweze kuwa na uelewa mpana wa maandiko inabidi ujifunze kutoka mwanzo mpaka Ufunuo. Bwana asifiwe sana. Mwanzo mpaka nini? Ufunuo. Nina YouTube channel yangu inaitwa Olaji Lema. Olaji Lema YouTube channel. Alafu nina mada inayosema Biblia iliyoota mabawa. Wangapi washaona hiyo Biblia iliyoota mabawa? Hamna. Basi kuna mada najaribu kufafanua Biblia kutoka mwanzo mpaka Ufunuo. Biblia iliyoota mabawa maana yake hii ni nini? Biblia Ukifanya hivi, haleluya. Yaani Biblia ikiwa imekaa hivi kabatini haipai. Ila tai akitaka kupaa huwa anafanyaje? Anafungua nini? Halafu anafanya nini? Majestic being anapaa. Wow! Haleluya. Kwa hiyo na sisi tukisoma Biblia unapaa kiroho. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu mmoja anasema Waafrika ukitaka wakose utajiri, ficha kwenye katikati ya kurasa za vitabu. Tuna tatizo.
Kwa sababu hatupendi kusoma, tunapenda kutazama TV. Tena unaweza ukute katika nyumba ya Mwadventista Msabato sio Hope Channel, kuna vingine kabisa vile vya kunena vya kwa lugha paka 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 nyau ndio wanavitazama, na vingine vya dunia wanavitazama. Na watoto ndio kabisa, usiseme wanaangalia vikatuni. Watoto tumepewa na Mungu, lakini wanalelewa na nani? Vikatuni. Vikatuni. Halafu nasema hiyo ndio nyumba ya Mkristo, wasafiri wa kwenda wapi? Mbingu. Sisi tunasema makambi 20 25 mafiga. Mbona tunatazamana? Nitakwenda nikimtumaini nani? Yesu. Nitakwenda nikimtumaini nani? Yesu. Sasa utamtumainije Yesu? Utajifunza kweli ya Yesu kama inenavyo katika nini? Maandiko. Hapo ndio unapaa na Yesu. Utakwenda, unajua mbinguni watu wengine Siku hizi watu wametengeneza mabawa, na Mungu alimnyima mwanadamu mabawa. Baada ya kufanya dhambi, mabawa yakanyang'anywa, akafutuka manyoya, kwa sababu wote wamefanya nini? Dhambi na kupungukiwa na nini? Na utukufu wa Mungu. Ndio manyoya kufutuka hiyo. Ila Yesu anapokuja maana ya mwanadamu, anapoelezea maana ya mwanadamu, anasema mtamuona mwana wa Adamu akija na mawingu ya nini? Ya mbinguni. Anakuja na mawingu ya nini? Anapaa. Anakuja kumrejeshea mwanadamu utukufu wake wa asili. Unajua, unapopewa kitu kutawala, kwa mfano Adamu alipoumbwa, Mungu mwenyewe ndiye alinena akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, wakatawale samaki wa nini? Wa baharini, na ndege wa wapi? Wa angani, na wanyama wa wapi? Wa nchi kavu. Hao tayari walishaumbwa. Sasa mwanadamu asingeweza kutawala samaki kama hajui kuogelea. Bila shaka Adamu alikuwa anajua kuogelea. Bwana asifiwe sana. Hawezi kutawala ndege wa angani na kuandika, kusajili, kuwasajili wote kwa kila aina kama hawezi kupaa. Hawezi kujifunza juu ya wanyama. Lazima yule anayetawala ana nguvu na uwezo mwingi juu ya yule anayefanya nini? Anayemtawala. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sasa Yesu anasema ili tuandaliwe kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni. Anasema wakati huo anawaaga wanafunzi wake, anawaambia jamani, mimi ninarudi huko nilikotoka, ninarudi. Sasa ninakoenda hamtakuja sasa hivi, ila mtakuja baadaye. Wakaanza kumuuliza maswali, utuonyeshe njia, wewe unakoenda kwanza hatujui, na hiyo njia akasema mimi ndimi njia, kweli na nini? Mimi ndimi njia, kweli na nini? Na uzima. Ina maana tukijifunza neno la Mungu ndio tunaandaliwa, tunatakaswa, tunabadilishwa toka utukufu tunabadilishwa, tunafanana naye, na hatimaye kilele kabisa ni tunakuwa kama malaika, kwa tunapaa. Anasema hivi, watakuwa kama wana wa ufufuo, wana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndio kilele chake. Kwa hiyo tunajifunza neno la Mungu, tunajifunza neno la Mungu latubadilisha, na hivyo Biblia inatuandaa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hebu nirudi kwenye hii fundisho hili linasema hivi, waliosalia, kanisa la ulimwengu linaundwa na wote wanaomwamini Kristo kwa dhati. Lakini katika siku za mwisho, kipindi ambacho ni cha uasi kila mahali, kipindi cha nini? Cha uasi kila. Charles, unaniona kweli? Sipo kivulini au nisogeze hii?
Nije juani. Anasema kipindi ambacho ni cha uasi kila mahali, kuna watu waliosalia ambao wameitwa ili kuzishika amri za Mungu na imani ya Yesu. Kushika amri za Mungu na imani ya nani? Imani ya Yesu. Hebu niulize, Biblia inasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao washikao amri za Mungu na imani ya nani? Ya Yesu. Ulishawahi kujua hiyo ni summary ya nini? Hiyo ni muhtasari. Muhtasari wa Biblia. Amri za Mungu anaongelea habari za Agano la Kale, na imani ya Yesu anaongelea juu ya Agano Jipya. Hayo mabawa mawili. Agano la Kale imeandikwa kwa sehemu kubwa sana lugha ya Kiebrania. Kwa hiyo bawa la kwanza linaitwa Kiebrania. Haleluya. Sisi wengine tumepokea tu tafsiri, limetafsiriwa kwa lugha mbalimbali. Lakini Agano Jipya limeandikwa kwa Kiyunani. Limeandikwa kwa nini? Hilo ndio bawa la pili. Na lazima tai hawezi kuruka kwa bawa moja. Tai lazima aunganishe mabawa mangapi? Tai aliyevunjika bawa anapaa. Hao ndio Wakristo wanaosema wanaenda mbinguni lakini wamevunjika bawa moja. Wanaenda mbinguni lakini wamevunjika, tai amevunjika nini? Hawezi kuruka. Lazima uruke na mabawa mawili. Na ndio maana katika Warumi Paulo anatuambia, Paulo anasemaje? Warumi anafafanua maana ya Injili. Warumi sura ya kwanza mstari wa 16 na 17. Hebu mwenye Biblia asome. Jamani, hiki si kipindi cha mafundisho makuu. Pastor Juma, Elisha, wangapi wenye Biblia zao? Haya, wako wachache, sijui wawili, sijui watatu. Halafu labda kwa sababu washiriki hawajaja bado kwa vya kutosha, lakini kipindi hiki kinahitaji uwe na Biblia basi angalau. Haleluya. Maana kwa habari ya ile imani za msingi 28 waaminivyo wa Adventista, ningekuambia ukasome sura ya 13. Ukasome sura ya 13, hapo ndio inaongelea habari za waliosalia na utume wake. Warumi sura ya kwanza mstari wa 16 anasema hivi, hebu anzia 15. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ni tayari kuihubiri Injili. Niko tayari kuhubiri Injili hata kwenu ninyi mnaokaa Rumi. Niko tayari. Na Paulo anaandika alitamani kwenda Rumi, lakini cha ajabu anaenda Rumi kama mfungwa. Bwana asifiwe sana. Na anaenda gharamia safari yake ni serikali ya Kirumi. Bwana asifiwe sana. Anaenda kama mateka, anaenda kama mfungwa, lakini kwa upande mwingine anaenda kama mjumbe wa serikali ya mbinguni. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na anaingia, anakimbizwa na farasi wa kifalme wanaokimbia kutoka Yerusalemu mpaka Kaisaria. Ni mafarasi, anakimbizwa kama rais wa nchi, kama mfalme wa mataifa, anakimbizwa juu ya farasi, mafarasi. Halafu akifika Kaisaria kule, yani kesi yake inasikilizwa na high profile, wale wanaoitwa viongozi wa falme na malawyers, watu wakubwa wakubwa wazito wanamsikiliza na wanataka kumrudisha Yerusalemu. Anasema mimi ninaenda wapi? Rumi. Na hivyo kwa sababu anaenda kwa Kaisari, unajua ukiwa mfungwa wa kifalme unaenda kwa Kaisari, huwezi kwenda na usafiri wa kawaida, unasafirishwa kama mfalme. Akasafiri na meli ya Alexandria. Anaposafiri na meli ya Alexandria, hapo katikati akawabatiza wote kwenye meli. Haleluya. Usichezee injili ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Mwanzoni aliwaambia, jamani, huko tunakoenda Hali itakuwa sio shwari. Sasa yule kamanda wa kikosi aliyekuwa pamoja naye anasema, yaani mfungwa mimi anishauri, mhalifu ananishauri mimi. Akaenda kamuuliza mkuu wa meli nahodha kwamba vipi hali unaionaje? Akasema yaani hali ya hewa ni nzuri, tutafika tu kwa usalama, hamna shida. Akasema toa nanga twende zetu, achana kumsikiliza huyu mfungwa tena Myahudi. Njiani likatokea tufani moja kali sana. Lile tufani lilivyokucha, watu wote, kila mtu, unajua ni kama Yona. Bwana asifiwe sana. Lile tufani linatishia kumeza meli na watu, kila mtu akamkumbuka Mungu wake. Ndio Paulo sasa akasimama, naliwaambia mngenisikiliza mimi tusingetoa nanga. Sasa ninyi mkawa hamuelewi. Sasa baadaye wanatetemeka, kila mtu sasa anakuja kuuliza ushauri kwa nani? Hata nahodha mwenyewe sio mtaalamu wa bahari. Mtaalamu wa bahari ni Paulo. Bwana asifiwe sana. Akasema Mungu ninayemwabudu ameniambia tutafika salama Rumi, lakini tukifika huko Rumi hatutafika wote, tutafika wote ila meli itazama. Sasa hebu angalia, hawatafika Rumi, lakini meli itafanya nini? Ni habari njema na habari mbaya. Hatutafika Rumi, lakini meli tutafika Rumi, lakini meli yetu itafanya nini? Itazama. Ndio sasa akaanza kuhubiri habari njema za Yesu. Bwana asifiwe sana. Na akasema Mungu wa mbinguni anasema hawa watu walio kwenye meli nimekupatia wewe, ni watu wako. Haleluya. Paulo amekuwa mkuu wa msafara kwa sababu ni mjumbe wa serikali ya mbinguni. Bwana asifiwe sana. Na kwa maana nyingine Mungu anamwambia kwamba ulimwengu wote wewe ni mtawala. Ukishika injili wewe ni mtawala, unapeleka neno la Mungu kwa mataifa yote. Enendeni kwa mataifa yote mkawafanye mataifa yote kuwa nini? Wanafunzi, na kuwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa sasa Paulo anaposema natamani nije kwenu huko Rumi, natamani, alafu anasema fungu la 16, kwa maana sionei haya injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Ni uweza wa Mungu uletao nini? Kwa kila anayefanya nini? Anayeamini. Uwezo wa Mungu. Injili ni uwezo wa Mungu iletao wokovu kwa kila aaminie. Bwana asifiwe sana. Halafu anasemaje? Anasema kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Hiyo ndio summary ya Agano la Kale na Agano Jipya. Kwa Myahudi Kiebrania, kwa Myunani Kiyunani. Hiyo ni Biblia iliyoota mabawa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na waliosalia tu peke yao duniani ndio wamebakia, wanaunganisha injili ya milele kama injili ya Yesu Kristo kwa Wayahudi na kwa Waebrania. Watu wengi leo wanasema oh, Wayahudi hatuwataki, desturi za Wayahudi zimeshaachwa, zimegongomelewa msalabani. Lakini kanisa la Mungu la siku za mwisho ndio wale waliosalia wazishikao amri za Mungu na imani ya nani? Imani ya Yesu. Kosa kubwa la Wayahudi ilikuwa ni kujaribu kushika amri za Mungu, wanamkataa Yesu. Yesu anasema vyema, mwaiacha amri ya Mungu na kufuata mapokeo yenu. Ni kwa sababu gani? Anasema hivi, mwayachunguza maandiko kwa sababu mwadhani ya kwamba mna uzima wa milele ndani yake, lakini hayo ndiyo yanayonishuhudia. Hayo ndiyo yanayofanya nini? Yanayomshuhudia. Mwayachunguza maandiko wala hamtaki mje kwangu ili mpate kuwa na uzima. Hiyo ni Yohana sura ile ya 5 fungu la 39 na 40. Kwa hiyo anasema hivi, siku za mwisho, kipindi ambacho ni cha uasi kila mahali, kuna watu waliosalia ambao wameitwa ili washike amri za Mungu na imani ya Yesu. Watu hao waliosalia hutangaza kuja kwa Yesu, saa ya hukumu, hutangaza wokovu kwa njia ya Kristo, Na hutangaza kukaribia kwa ujio wake. Bwana asifiwe sana. Kosa kubwa la Wayahudi kushika amri kumkataa Yesu. Kosa kubwa la Wakristo wengi wa leo, Wakristo wa siku za mwisho, ambao Yesu anasema Makristo wa uongo na manabii wa uongo, ni kukataa amri za Mungu na kumshika Yesu. Tatizo kubwa. Hayo ni majanga. Tai aliyevunjika bawa hawezi kupaa. Anasema hivi, watu hawa waliosalia hutangaza kuja kwa saa ya hukumu, hutangaza wokovu kwa njia ya Kristo, hutangaza kukaribia kwa ujio wake. Utangazaji huu unawakilishwa na wale malaika watatu wa Ufunuo 14. Unakwenda sambamba na kazi ya hukumu kule mbinguni na huleta kazi ya toba na matengenezo duniani. Kila muumini anatakiwa kuwa na sehemu mahususi katika ushuhuda huu wa ulimwengu mzima. Katika ushuhuda wa ulimwengu mzima. Bwana asifiwe sana. Sasa kengele imelia na mimi ndio tunatoa utangulizi. Nikaribishe kama kuna mwenye nyongeza juu ya hili au swali. Kuna mtu mwenye swali au nyongeza juu ya waliosalia? Nini maana ya waliosalia? Wamesalia katika nini? Na utume wao ni upi? Utume wao ni upi? Waliosalia na utume wake ni upi? Waliosalia. Jamani, na mtu mwenye swali, ningependa hili liwe darasa, isiwe mahubiri. Mahubiri yapo, hautaruhusiwa kuuliza. Maana yenyewe yanahubiriwa kama Yesu anavyohubiri, mtu mwenye mamlaka. Haleluya, hotuba ya mamlaka. Sasa hili ni mafundisho. Kwa hiyo anasema mkahubiri alafu kuwafundisha. Hii ni kuwafundisha. Karibuni kama kuna mwenye swali. Kwa hiyo ushuhuda utaenda kwa staili hiyo, ushuhuda wa ulimwengu wote ni Biblia, neno la Mungu. Yesu anashuhudiwa na mashahidi wawili. Na kwa Wayahudi anasema kwa vinywa vya mashahidi wawili kila neno litafanya nini? Litathibitishwa. Kwa vinywa vya mashahidi wangapi? Sio mmoja. Tena kwa Wayahudi kabisa, hata kule jangwani walipokuwa wakileta kesi kwa Musa, itakuwa wawe mashahidi wawili hadi watatu. Mmoja amepanda juu ya mti, yani wasiwe wamekaa pamoja, maana utasema hawa watu walikula njama kuja kunishuhudia uongo. Kwa hiyo wawe sehemu mbalimbali. Mmoja kapanda juu ya mti, mwingine yuko uvunguni kwenye hema lake, akaona kwamba umeiba ng'ombe wa fulani umechinja. Na kule jangwani walikuwa na hamu ya kula nyama. Kitu kingine kule jangwani ugoni, walikuwa wanakamatana ugoni sana, kwa sababu wanaishi hemani. Kwa hiyo mashahidi wangapi? Wawili au wangapi? Watatu. Na hii dunia kabla haijahukumiwa, lazima mashahidi hao wawili wazunguke dunia nzima. Na ndio maana anasema habari njema ya ufalme itahubiriwa kwa ulimwengu, iwe ushuhuda kwa nani? Kwa mataifa. Hapo anaongelea juu ya Injili. Lakini kule katika Yohana 5:39 hadi 40 anasema kwamba mwayachunguza maandiko. Wakati huo maandiko yalikuwepo ni Agano la Kale. Mwayachunguza maandiko, hayo ndio yanayonishuhudia. Kwa hiyo watakuwepo mashahidi wangapi? Wawili. Basi hebu ngoja niishie hapa kwa leo. Mungu atusaidie tunapoenda kutafakari katika kipindi kingine. Tusimame tuombe. Mungu Mwenyezi, asante kwa kuwa wewe ni mwema sana. Umetupatia nafasi ya kutafakari neno lako katika kipindi hiki cha mafundisho makuu. Roho Mtakatifu aendelee kutufundisha, maana wewe ndiye mwalimu asiyeonekana anayeweza kumfikia kila mtu na kumuelewesha katika moyo wake, katika akili yake, ili tunapoyaelewa haya Baba na tuyaishi. Naomba pia kwa ajili ya vipindi vingine ambavyo viko mbele yetu, wabariki watumishi wako watakaosimama, kila mtu kwa zamu yake. Atakaposimama asionekane yeye, bali wewe uonekane, mfalme wa mbinguni. Naomba na kuamini kwa jina la Yesu Kristo mkombozi wetu, amina.
Naam, tunazidi kubarikiwa na mafundisho mbalimbali katika kambi letu hili, na Mungu anaendelea kututendea makuu. Ni kusihi endelea kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki na katika vipindi vijavyo kwa ajili ya baraka mbalimbali ambazo Mungu.